So nikifanya upekuzi tu katika mitandao, maanake nimetamani sana kuweza kufuatilizia vile vitu ambavyo vinatukia kila siku ama vile vitu ambavyo vinaendelea kutukia, so that I may be kept up to date, so that I may keep you up to date. Na kuna kitu ambacho kimenipendeza. Kuna mwanamuziki ambaye amenipendeza sana, atambulika kama KO Kasuku Hitmaker. Alifanya kibao kinachotambulika kama Kasuku, na nimekuwa nikimfuatilizia sana, maanake amekuwa akifanya performances tofauti tofauti. Nitasema kuwa ni jamaa ambaye anajituma sana, na ile kazi ambayo anafanya ni kazi nzuri sana. And today it has greatly encouraged me kusikia kazi yake mpya. Kuna kibao amefanya kipya kinachotambulika kama Bado. Yaani anaimba na hisia, na ukiangalia ule mziki vile ambavyo imeandikwa, huyu kijana ni malenga kweli. Amefanya huu mziki akishirikisha jamaa anayetambulika kama Kaa la Moto. Nasema kuwa hapa Kenya tuna vijana ambao wamejaliwa vipaji tofauti tofauti. Kitu ni kuvipalilia tu, kupata watu wa kuweza ku spot the potential that these young men and women got and get to invest in them and get to work with them to see them actualize their dreams. Kwa hivyo enda pale YouTube, kwenda ukatafute huyu kijana tambulika kama KO. Amefanya kibao kinachotambulika kama Bado. Subscribe to that YouTube channel and kindly comment and share that song. Huyu ni kijana ambaye anafaa kupushiwa kwenda mbali sana. Mimi kama Kaka Fredi, kadri ya uwezo wangu nitaweza kumpush. Kwa hivyo leo sitaweza kuelezea mengi yale ambayo pengine katika upekuzi wangu nimeweza kuyapata. Nilikuwa nataka kuangazia tu huyo kijana mmoja ambaye amefanya hicho kibao. Sijawahi patana naye, sijawahi kutanishwa naye na mtu, na sijawahi sikia mtu akimwongelelea, but nimeona kazi yake ni nzuri na nikaona ni vizuri kuweza kunena mema kumuhusu.